Karibu mtazamaji wa Africa Swahili TV katika kipindi kizuri kwelikweli, kipindi ukipendacho, kipindi ambacho kujia kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku na marudio yake ni siku ya Jumapili saa 10 jioni. Mimi naitwa Nur Isa Suleiman. Nitakuwa mwenyeji wako siku ya leo nikikupa vitu adhimu, vitu adimu katika kipindi chetu kizuri kwelikweli cha Shata Shata la Swahili. Nataka nikupe burudani mtazamaji, upate kitu roho inapenda. Unajua bwana, kwenye Kiswahili huku na huku Uswahilini kwetu kuna vitu vingi vizuri na vitamu kweli kweli, na imani kitu nitakachokupa sasa hutojutia kukaa nami hapa katika saa moja adhimu adimu kweli kweli la Shata Shata Africa Swahili TV.
Usinilaumu mimi kujichagulia, usinishutumu mwenyewe nishaamua. Usinilaumu mimi kujichagulia, usinishutumu mwenyewe nishaamua. Nampenda kwa damu, moyoni ameingia, sitojidhulumu nikaja nikajutia. Mahaba maalum mimi ninayomwagiwa, simwachili muhimu ameshanijuilia.
Zungu. Acheni chuki wanadamu, mimi nishatunukiwa, mtendayo si hakimu, ya ukweli kuyajua. La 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 la. Oh. Acheni chuki wanadamu, mimi nishatunukiwa, mtendayo si hakimu, ya ukweli kuyajua. Nipo kwa mtaalamu ndo nimechanganyikiwa. Oh. Nipo kwa mtaalamu ndo nimechanganyikiwa kweli, mapenzi wazimu na yoyote hugwa. Ni kweli mapenzi wazimu na yoyote hugwa. Naomba msinilaumu, mwenyewe nimeamua. Naomba msinilaumu, mwenyewe mimi nimeamua. Oh, siachani naye, oh, naringa naye mtoto, oh, natamba naye, oh, nifagilieni mimi naye.
Kipindi hewani ni Shata Shata la Africa Swahili TV. Mimi naitwa Nur Isa Suleiman, unaweza kuniita Mama Shughuli, mtaalamu wa mambo unayojua na usiyojua. Ukija pa kwangu nitakujuza, kwani shilingi ngapi bwana? Umepata burudani nzuri kutokea kwetu, lakini nataka nikwambie tu kuti linakuwa linahusika humu kwenye Shata Shata, lakini kijamvi tunakaa sote tunazungumza ya kwetu. Mswahili na Kiswahili lazima vichukue nafasi yake hapa. Yote haya utayapata hapa hapa katika kipindi kizuri kwa kweli, kipindi ambacho ni gumzo hapa mjini, Shata Shata. Mambo unaona jinsi yalivyo matamu kwa kweli. Sasa tunakukaribisha tukae sote kwenye kuti. Nani kalikalia kuti kavu? Msanii wangu pendwa kwa kweli, sina sababu ya kumtaja jina, ila ninachokifanya nampa nafasi yeye kwa mbwembwe zake, kwa raha zake ajitambulishe kwako wewe mtazamaji ambaye umekaa nasi usiku huu wa Ijumaa. Karibu. Salamu alaikum. Yako.
Safi.
Mbona umepoa? Ndo mfungo sote tunao hivyo.
Swaumu. Ah, mi kidogo imenichukua leo, imenizidi.
Wallahi. Mbona umenenepa namna hii shoga? Mbona kaya si napanda si.
Au iko kwenye mlima hivi?
Ramadhani imenipenda tu basi
Wanasema wanaonenepa wengi ndio wanaofunga sana.
sana, yani vibaya mno tena kuswali jioni tarawih basi.
Kwa hiyo zenu ndio zimepokelewa, inaonekana dalili za kupokelewa ile funga yako.
Yes, tunafunga vizuri.
Funga vizuri. Mtazamaji wangu anatamani sana kukusikia. Umsalimie hasa kisanii ile yenyewe ile. Ajue tuko na msanii hapa.
Mapenzi hayana dalali, ni uamuzi wa mtu binafsi. Ukiniona sifai bwana, nakosa usingizi. Mkinisema mimi ni mbaya, kibaya kina mwenyewe. Ukimsema bwana mbaya, ndo nishampenda mwenyewe. Mimi niacheni nijilie, utamu wangu wa halali, kila mtu na mtue, mapenzi hayanaga umri. Naitwa Aisha Othman, Aisha Vuvuzela, mtoto Swahilini.
Mtazamaji, unaambiwa kibaya kina mwenyewe. Mapenzi hayana umri wala mapenzi hayana dalali. Ukitaka kujifanya wewe fundi bomba kwenye mapenzi ya watu utaathirika. Ukitaka kujiweka katikati utasema vile pua ndugu yangu utaangukia pua hiyo hiyo. Sasa kikubwa ukiona umependana kaa pembeni, mdomo wako funga kimya, tazama. Yakiisha wao ndo watasema yamekuisha. Manake alipoanza huyajui wala atakapoishia hutoyajua. Usijiweke katikati, si ndio maanake?
La, yani upo kuntu kabisa, hujakosea.
Ma kuna watu wana tabia hizi.
Mapenzi haingiliwi. Ukimwona mbaya mwenzako yani kwake ndo wala hajielewi. Akiwa kazini huko yani anajiona kama kazi inachelewa kuisha, akarudi nyumbani kumwona yule mbaya wake unayemwona wewe mbaya.
Mtamu kama asali.
Yani kwake mtamu, yani vibaya mno.
Aisha, wimbo huu una message fulani hivi kwa mtu ambaye anasikiliza na anatazama kitu anakielewa. Kibaya kina mwenyewe. Hebu niambie, kibaya chako kiko wapi?
Kibaya changu mimi mbea huyo. Kibaya changu mimi kipo mbali, sikai nacho.
Lakini kina mwenyewe.
Mwenyewe ndo mie.
Japo kiko mbali.
Japo kiko mbali, miaka inazidi kukatika tu.
Kulipita pita hapa katikati au wimbo tu?
Hamna, yani huu wimbo naweza nikasema mimi mwenyewe nilikuwa siufahamu na wala sijategemea kuimba huu wimbo. Ni wimbo ambao baada ya kufika pale mazoezini kwa Mkubwa Fella, kwa hiyo nikaambiwa bwana kuna nyimbo hii hapa hii. Nilipopewa nilipoiangalia nikasema mbona mimi nyimbo kifupi kwanza sikuitaka.
Aha.
Mbona mimi nyimbo yani mashairi yake nilikuwa na hamu ya kuimba mashairi kama mambo ya Mungu Mungu fulani, yani nyimbo ya kulalamika hivi.
Sielewi.
Sijawahi kuimba kitu kama hicho tangu nilivyoimbaga la Mungu halina muamuzi ya.
Nitaka nikwambie ile la Mungu alina maamuzi.
Kwa hiyo nilikuwa natamani kufanya kitu kama hicho. Akaniambia bwana hebu imba nzuri tu. Basi tukaanza kuifanyia mazoezi pale kuitengeneza, bwana ndio hiyo ndio ya kwako.
Ikakukaa.
Wakaniambia ndio ya kwako, nikarekodi, lakini ni kitu ambacho mimi sijakifikiria wala sijafanya, japo mtu mwingine ataona labda katunga kwa sababu ya kitu fulani au nini, lakini wala haijabezi upande wangu.
Yuko anayekutazama saizi anatamani kumjua Aisha. Aisha ni nani?
Aisha ndo mimi kama unavyoniona. Aisha mpenda kucheka na watu, Aisha mpenda kuongea na watu wa kila rika, kama ninavyoishi mtaani kwetu, niko free na kila mtu. Kiasi kwamba hata ukipita hujasalimia wenyewe wanakushtua, wewe vipi? Yaani anajua yule mbona sio kawaida yake. Nafikiri unaweza unavyoniona hapa saa hizi na ukinikuta mtaani kwangu tofauti. Kama hunijua la uisi kama yule pale anaimba. Labda mtu akwambie. Maana unajua tunavyoishi sio kila mtu anatazama TV, sio kila mtu anafuatilia muziki nani ya.
Kweli. Radio.
Mtu anaweza akasimama na mtu na asijue huyu ni nani, mpaka mtu mwingine akisema, ah, kumbe huyu fulani. Yaani nipo kawaida. Utanikuta asubuhi nafanya usafi, nitafagia uwanja, nitabeba ndoo za maji, yaani nipo naishi kinyumbani.
Huna wasiwasi na maisha yako.
Sina neno. Sina shida ya usigeli wala nani.
Sio wale wasanii ambao kwamba sanii yani
Mimi naishi na familia yangu na kila kitu nafanya. Yaani ni mtu ambaye sipendi eti mimi niwe nipo ndani na nimenyoosha kucha zangu, eti mama yangu nje anafua au anaosha vyombo. Hicho kitu kwangu waga kipo. Utanikuta ukija siku yote bila taarifa, niko busy.
Nimependa sehemu moja unasema sio wale ambao
Sipo hivyo.
msanii mie msanii.
Hapana, mimi waga siurengi superstar kwa sababu unaweza ukawa superstar ukawa hauna ufaida nao huo superstar wenyewe.
Aisha, kitu gani unajivunia kuingia katika sanaa hii hasa ya taarabu?
Mimi ninachojivunia kuingia katika tasnia hii ya taarabu, cha kwanza kwamba fani yangu ambayo nilikuwa naipenda imejulikana zaidi na watu na nimezidi kuimprove katika Fani yangu na pia imenifanya na imenikutanisha na watu wengi. Unajua kujulikana napo kunasaidia kwamba tunakutana na watu wengi na pia tunazidi kufanya vitu vingi ambavyo hujawahi kutegemea kwamba ungeshawahi kukutana na fulani au ungefanya nini. Yaani hivyo upendo pia na watu. Kuna watu wengine wako mbali walikuwa wanatamani, yani hawakujui wafanyini. Kwa hiyo yani ya mambo ya taarabu ya kuimba yamefanya tumetengeneza udugu na watu wengi. Mimi kwa hicho labda nikasema najivunia. Kingine hayo mengine matokeo tu.
Vipi masuala ya kipato?
Kipato katika tasnia ya taarabu hakuna. Labda niseme tu ukweli. Ujue hamna kitu kizuri kama kuongea ukweli kuliko ni kujifagilia. Asilimia kubwa ya wasanii wa taarabu maisha yao mengi ni ya kawaida, ya chini hasa. Yaani ukikuta yule ambaye maisha yake yapo juu na ni ameajiriwa tu katika bendi kawaida, basi jua na vitu vyake vingine tofauti anafanya ambavyo vinamwezesha kumfanya yeye afike pale ambapo anapataka. Lakini wale ambao wote wameajiriwa katika mabendi, hata nyinyi wenyewe watu wa mkichunguza nafikiri mtaona, mkifanya tathmini yenu, wenye mabendi wengi ndio utakuta wao maisha yao yamenyooka, yako vizuri. Lakini unakuta msanii wa taarabu ana jina kubwa, anajulikana Tanzania nzima, bado anakaa chumba kimoja.
Eh?
Yeah, hata uwezo wa kusema akapanga upande, yani yeye kama yeye hana, kujitegemea hawezi.
Kwa maneno mepesi tunasema huku kwetu tuliko kwenye tasnia hii mambo sio mazuri sana. Mambo sio shata shata.
Mambo sio mazuri, na pia viongozi wanachangia sana kubana mazingira ya wasanii wa taarabu.
Lakini wao wanafaidika.
Wako vizuri. Sasa sinategemea mtu ananunua labda show kwa pesa nyingi, alafu kile ambacho anakuja kuwagaieni nyinyi, yani akilingani na pesa ambayo amepokea, nani ambaye atakuwa amefaidika kama sio yeye? Kwa hiyo wao wataendesha magari, watafanya kila kitu, sisi tutaendelea kupanda daladala na pikipiki.
Anaweza kuambia labda. Mtazamaji wa Shata Shata la Africa Swahili TV, niko naye Aisha Vuvuzela. Wanasema nini? Sauti ya mtoto Swahilini, sauti ya kazi. Ya kwake ndio hayo machache tu. Mimi nataka tuende mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea, usiondoke. Unaambiwa usifeki maisha yako kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio utakayeathirika. Uongo uongo?
Kwa hiyo ni ufeki. Facebook unaonekana vingine, mtu akija kwenu utafurani.
Hatari. Umekuta gari ya jirani yako unaenda kukaa mbele upiga picha.
Sipigi picha mimi, gari si yangu hata siku moja.
Hatari kweli kweli. Tumezungumza mafanikio, lakini tunaona mafanikio sio yale ambayo wengi wanatarajia, wengi wanadhani yako hivyo. Kitu gani ukipendi katika tasnia hii?
Katika tasnia hii ya taarabu, kitu ambacho sikipendi cha kwanza ni hicho kwanza. Kwanza viongozi waangalie wasanii kwanza wanaishi katika mazingira gani, na pia watujali kwa sababu sisi tunasaidiana.
Sawa sawa.
Sawa? Yaani mtu yote ambaye anafanya kazi mahali tunasaidiana. Yule bosi anahitaji mfanyakazi na mfanyakazi anahitaji pia kazi.
Nafanya kazi sawa sawa.
Ushanifahamu? Kwa hiyo watujali kwanza, watuthamini, wajue kwamba tunafanyeje. Alafu kitu cha pili ambacho sikipendi, sisi wenyewe wasanii huwa hatuna real love, hatupendani kiukweli kabisa. Yaani wengi tunachekeana hapa pale pale stage, mtu kule kakaa anaona kwamba wale watu wanapendana, lakini kumbe tuna fake smile wanaita.
Wako vizuri.
Pale pale watu wakaona kwamba kweli tunacheka tunafanya, lakini hatuna mapenzi ya kweli, hatupendani, tunapenda kufanyiana fitina sana, wakati kikubwa tunachokipata hakuna, kusema ukweli. Yaani hakuna. Lakini hicho mimi kinachoniumiza sana kuliko ni vitu vingine vyote. Na kingine kinachonikera pia kuhusu mazingira ya wadau wa muziki wa taarabu, hasa katika mitandao ya kijamii, wanapenda kuwa wanaongea vitu ambavyo hawavijui mwanzo wake wala mwisho wake. Yani pili, wanapenda kugombanisha wasanii. Wana magrupu mengi tu ya taarabu, unakuta yani wanapenda tafurani hii. Nafikiri wengi wamepumzika Ramadhani, lakini Ramadhani ikiisha mwenyewe unaonaga na kwa shughuli moja ni matusi, mtindo mmoja.
Shughuli moja.
Yani ni kitu ambacho pia mimi kinanichukiza sana.
Kuna baadhi ya watu wanasema Aisha jeuri.
Mimi nitaongea ukweli. Kwa hiyo utakapoongea ukweli utaonekana kwamba wewe mjeuri. Na mimi nilivyo, mimi sipendi kusema pembeni. Mimi umenifanyia kitu sijaridhika nacho, mimi hapo hapo, mimi ndo nilivyo.
Sawa sawa.
Hapo hapo na kumwaga yeye, nikiondoka mimi sitaki kukaa na kitu.
Ukiondoka pale msafi.
Yaani nifike nyumbani kitu kinisugue nafsi, huwaga sipendi. Sasa ukishamwambia mtu ukweli ataona wewe umheshimu sijui nani, sijui yaani wewe unaongea, naongea kwa sababu ni haki yangu. Kitu ambacho kina haki na mimi lazima niongee. Kwa sababu najituma, napoteza muda wangu, nafanya kila kitu.
Na unatarajia.
Kwa hiyo siwezi kuacha kukwambia na natarajia mengi kwa ambacho nakifanya. Kwa kama kina faida bora niache, lakini siwezi kuacha kukwambia. Ushanifahamu?
Lakini kwa wasanii mtu akisema mimi ni jeuri nakataa, kwa sababu labda alinifanyia jeuri alafu mimi nikamrejeshea ambacho amekifanya, hiyo naweza.
Hiyo shughuli unaiweza eh?
Yeah, lakini katika bendi mimi kuna watu wanakuja hawajui kuimba, hafanyi nini, mimi naweza nikakaa pembeni nikakuelekeza. Fanya hivi, fanya hivi. Yaani sinaga maringo kwanza mimi ninapokuwa kazini. Sina kawaida kujifanya mimi najua eti huyu hapa hajui. Mimi sipo hivyo.
Aisha, kuna baadhi ya watu, mimi nakupa baadhi tu ya watu wanasema ukiona msanii anatunzwa sana pale stejini eti
That's not true. Mimi nakataa.
sio eh?
Yeah, kwa sababu yani mimi huwaga nasema unajua ushirikina kuna watu wanaupenda. Na ushirikina ukiupenda tangu kuanzia kwenu kazini, basi kama mapenzi yako pia utatumia kishirikina. Umenifahamu? Kila kitu chako kitakuwa hakiendi. Lazima uende ukapulize, ufanye nini ndio mambo yaende.
Ndio mambo yaende.
Sasa unakuta mwingine anakuroga, anakushindwa. Sasa mwisho wa siku anakuona wewe ndio mwanga, kwamba wewe unaringa, anakupa sifa ambazo hazipo. Lakini kumbe si wengine tuna shani zetu. Mungu katutia nuru tangu tumezaliwa.
Mashallah. Aisha, bendi uliotokea kwa sasa ni gumzo hapa mjini, hakuna anayebisha hilo, lakini kuna vitu nimesikia na imani unaweza kunijibu kwa uzuri kabisa. Nimeambiwa kwenye bendi yenu ya TMK mlivyo mnataka mkae mastaa watupu.
Sio kweli. Labda kuna baadhi ya watu wako hivyo, lakini mimi nakataa. Mbona tunaye pale kuna msichana anaitwa Rehema, yana nyimbo yake ambayo bado haijarekodiwa lakini nzuri sana ya rumba, inaitwa Sipendi Kugombana. Pia yupo Amina Mnyalu, naye pia na nyimbo yake inaitwa Shari Si Kitu Kwangu, ila bado tu haijarekodiwa. Na pia kuna mvana mmoja anaitwa Hassan Doko, yeye ametokea pale Mkubwa na Wanawe, naye pia na nyimbo yake lakini bado hazijatoka katika vituo vya maredio watu kusikia. Lakini kusema kwamba tunapenda mastaa tupo sio kweli.
Hao baadhi ambao umewataja, inasemekana kwa ilikuwa mbinde kweli kupenya hapo, yaani kama si nguvu yake mkubwa mwenyewe basi wale watu wasingetia mguu mle ndani.
Sasa si ndio hizo ninazokuambia kwamba katika tasnia ya taarabu kuna watu wanathamini yani ile kujulikana. Unajua kuna watu wengine wanathamini kujulikana.
Na ndio raha yake,
Yani yeye ndio raha yake, anataka mwenzie labda anahisi mwenzie akionekana sio inakuwaje, lakini wanasahau kuna nyota.
ndio tatizo.
Ndio tatizo. Mimi huwaga sijifagilii eti najua kuimba. Napendaga kwamba kila siku kwanza nipate kitu tofauti, yani najiona siwezi. Kila siku nataka nifanye kitu tofauti, yani nijisikie yani sijui niweje yani, ushanifahamu.
Uko darasani.
Kwa hiyo sikatai kuambiwa. Lakini sasa mtu mwingine anakuwa hapendi kufanya kazi kwa ushirikiano na mwenziwe. Sawa, wapo watu stejini, mwingine akishakaa mic tu chorus unampa kila nyimbo mimi sijui.
Hataki.
Lakini wewe umekuja kazini, unamwangalia unaendelea na kazi.
Hebu niambie katika tathmini yako ya haraka haraka, wimbo wako mpya huu wa Kibaya Kina Mwenyewe, unaona umepokelewaje?
Mashallah, nasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia nawashukuru mashabiki na watu wa media pia. Huu wimbo wa kusema ukweli mnautendea sana haki katika maredio. Usiposikia asubuhi utasikia mchana ama jioni. Na mpaka ukiona watu wa media wanaofanyia hivyo, ujue watu pia wameupokea vizuri sana.
Wameuelewa.
Mashabiki wameuelewa. Yaani vibaya mno. Mimi naambia wakae mkao wa kula, kuna kitu kipya atawakuta mambo.
Kwa hiyo tudokolee kidogo. Tudokolee kidogo ndo raha yake haswa.
Sasa hiyo nimetengeneza mwenyewe, hii nimetunga mwenyewe kama nilivyotunga ile nimechoka na kashfa zenu.
Nilikuwa nataka nije huku umeniwahi. Sasa tupe kidogo tu, kidogo tu.
Kwa hiyo hii nimetunga mwenyewe. Sasa melody bado hazijakaa katika mfumo, labda ni wapi tu kawaida kawaida.
Kawaida kawaida tu. Utupe joto.
Peaneni namba zangu, mshuhudie profile yangu, msiangalie picha zangu tu, someni status labda zinawahusu. Mnataka kushindana na mimi, hamtoniweza. Mtamtafuta somo na kungwi alonicheza. Kidogo tu,
Kweli kidogo lakini kitamu.
usijifanye kiredio kutangaza usoweza.
Aisha. Huu utunzi wako wa pili.
Huu utunzi wangu wa pili.
Nimechoka na kashfa zenu.
Yeah.
Kitu nacho kile.
Na hii naambia atawakuta mambo. Kuna watu wanapenda kufuatilia watu, wajifanya redio.
Ngoja ngoja hii series. Nimechoka na kashfa zenu. Yatawakuta mambo. Baada ya kuwa nishachoka na kashfa zenu, Kila siku mnataka kunidoboa mimi tu, wakati oh Mswahili, oh nini nini, wakati miguu ya kuku tulikuwa wote, mimi pamoja na nyinyi. Leo nawaambia atawakuta mambo.
Ndio.
Aisha we.
Nini?
Kuna nini hapa kwenye nyumba ya Yatawakuta Mambo?
Wala hakuna kitu. Unajua raha tu, unajua sina mashabiki, unajua si unajua mitaani.
Raha zako tu.
Maana Taarab sisi tunaimba watu wa Swahilini.
Ndio.
Umeona?
Wale Waswahili wenzetu.
Hawa wenzetu unajua wanataka mambo ya kurukaruka nini sijui nini. Sisi huku taratibu, nguo yako ndefu, umependeza, makeup nzuri, unanukia rudi, utoki jasho. Cheza taarabu.
Taratibu.
Taratibu. Kwa hiyo kwenye mambo ya kutunzana pia huku watu wanataka vitu vitamu.
Sawa.
Sio unajua mtu mwingine anakuja kutunzwa akakerwa na wifi yake, anakuja kutunzwa akakerwa na mke mwenzie.
Neno hilo.
Tena siku hizi watu wakiwenza ndio wanaupenda sana.
Kweli.
Unaenda kutunza kuna hiki. Kwa hiyo kila kitu kinaendana. Kama watu wanakusema sana, wamefanya nini sana, wewe ndio unawaambia watu mimi nimechoka na kashfa zenu. Kwamba kile wanachokifanya kinawakuta umo umo. Shanifahamu?
Ndani kwa ndani, humo kwa humo.
Umo umo si kama niliogopa nilijua mtakwama.
Uambie.
Kweli nyinyi ni wabaya tena hamna maana. Ubaya mwingi mlifanya niliwatazama. Sikujua mna laana ziloshindikana.
Maneno mazito hayo, ama kwa hakika nisikufiche, katika utunzi ambao umejaribu kutunga na umefanikiwa. Nimechoka na kashfa zenu.
Sasa na humo ndo balaa vile vile. Yeah.
Tutajuta kukufahamu. Aisha, niambie mtunzi gani unamuelewa?
Yaani mimi katika watunzi, kwanza niseme ukweli, nani Hassan Ali pia namuelewa sana katika utunzi, anajua kutunga na pia melody anaweka vizuri sana. Thabiti pia anatunga vizuri, Thabiti Abduli, Dadi anatunga nyimbo vizuri sana, anajua kwa sababu kama nyimbo yangu ya Ukinuna Uwe na Sababu alinipeleka nikafanya kitu ambacho mimi nakitaka yani.
Thabiti Abdul, eh? Sawa sawa.
Ushanifahamu eh? Na huku kaka yangu Omari Tego, sababu ndo sijafanya naye kazi kwa muda mrefu, lakini naye yupo vizuri pia katika utunzi.
Kabla hatujaachana mimi na wewe tukamaliza mazungumzo yetu kwenye kuti letu hili, kipo kitu ambacho kiukweli unasema leo naona kama na mzigo, wacha niutue hapa. Nikishautua hapa basi hata nikienda kulala nyumbani nitakuwa na raha, sitakuwa na karaha yoyote. Ni kipi hicho?
Kwa mzigo yani katika nafsi yangu sasa hivi sina mzigo.
Unatamani utue, jambo linakukorokota kwenye nafsi.
Jambo linalonikorokota labda kubwa niseme hilo la kupakaziwa sifa ambazo mimi sina. Kwa sababu nafikiri mimi kila mtu nakaa naye vizuri. Kuanzia wapenzi wanaonitazama sasa hivi na hata hao viongozi ama wasanii ambao nilishawahi kufanya nao kazi. Na imani na nina ushahidi wote kwamba kila ambaye labda ananisema mimi vibaya baada ya labda kutoka katika bendi niliyokuwa nafanya naye kazi kwenda sehemu nyingine ndo atanisema vibaya. Lakini mbona tunapokuwa pamoja tusemani vibaya? Kwa nini mpaka tuondoke ndio mtu aanze kugombana na wewe, akuseme vibaya katika magrupu, akuseme vibaya sio mitandaoni? Kitu ambacho kwanza mimi sina, alafu sinaga muda huo wa kumfuatilia mtu wala kumsema mtu. Hicho kitu mimi sikipendi. Yani katika vitu ambavyo vinaniumiza sana ni hivyo. Unajua mashabiki muda mwingine hawana makosa, ila sisi wenyewe wasanii na viongozi wa mabendi ndio tunakuwa na makosa ya kuongeleana mambo yetu na mengineyo ambayo hayapo. Kwa ni vizuri ukinizungumzia mimi Aisha Othman, nizungumzie kwa kile ambacho nimewahi kukufanyia na uwe na ushahidi nacho. Lakini kunizungumza kitu ambacho mimi sijawahi kukifanya, sikijui na hakipo katika history yangu, yani kichwani kwangu, yani sio sawa. Mimi huwa inaniumiza sana. Hicho kitu sikipendi.
Halo. Kutwa viguru njiani, majirani wote wamekuchoka, mara chumba cha furani, mtu gani we kwako soka, washinda viparasani, yaweza kukuropoka, ukome mwana furani, ona uso ulivyo kukoboka, simsho vibaoni, jiko yenye vikotoro, uso na haya usoni, kote wazua migogoro, hivi we haujioni kuwa una kasoro, uso mchana jioni, si majuzi si tomorrow, si mrusho vibaoni kwenye vikotoro, uso na haya usoni, Uzizi nasema nawe, nasema nawe, nasema nawe, uso haya nasema nawe, umezoea unichezea chezea, umesizi siji siji nawe.
Sema nawe, sema nawe. Hehe! Una haya kaa kibakuli cha vumba, popote unajitokeza babu eh? Ha! We kichoji tu unaingia kwenye kundi la ninga, utachanika mabawa.
Zingifuri zingifuri yezinga mahala ukaka usomila desituri usojua tongozo kakata usoia na fedhuri uongo umekuja kujifanya mashuhuri kumbe chaka umechaka aga mwenzako mimi turufu sikarasa mwenye nyota ya umaarufu sikupapasa tena jokali la nguvu makarata ile hotari maguvu si kwasa kwasa. Oh, mwenzako mimi turufu sikarasa mwenye nyota ya umaarufu sio za kosa. Nasema nawe wewe, nasema nawe, nasema nawe, uso haya nasema nawe, nasema nawe, nasema nawe, nasema nawe, nimechoka nasema nawe, umezoea unichezea chezea, nasema nawe, umezidi zidi, uso haya nasema nawe, nasema nawe, nasema nawe, nasema nawe, nimechoka nasema nawe.
Wewe umejifunza ngumi leo, unataka upigane na Tyson? Ha!
Unteteme nteteme wenye kusema waseme ale kata kaka kata tai katika si kata kiuno chako mwenyewe Mola amekupa wewe tena vya kirikirani nipe vya bara na pwani vile vya nje na ndani tumkomeshe furani tena vya kirikirani nipe vya bara na pwani vya nje na ndani akome fulani.
Halo! Ha! Chavunjia na apple mwaka huu, mananasi zimepanda bei. Hey, hey!
Thomas nasema nawe wewe, nasema nawe, nasema nawe, nasema nawe, nasema nawe, nasema nawe, nasema nawe, nimechoka nasema nawe, nasema nawe, chezea chezea, nasema nawe, nasema nawe, nasema nawe, nasema nawe, nasema nawe, nimechoka nasema nawe.
Wewe
Karibu mtazamaji, tukae sasa kwenye kijamvi chetu. Nani kakikalia leo? Anazungumza nini? Na imani unataka kujua na unatamani sana kusikia ambayo leo yatazungumzwa hapa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako za swaumu?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu ya makbul, maana yake saumu ndio imeshaingia.
Maana wanasema kufunga si kazi
Kukubaliwa na kuenda saumu na ndio kukubaliwa, maana Mungu kukubali saumu yako mpaka uitendee haki ya saumu yenyewe.
na kuilinda ile saumu yenyewe. Kweli kuna mambo ukiyafanya hayo
Funga bado unatoa macho kwa wanawake wenzio na usuni.
wala haihusu. Mtazamaji wa Shata Shata la Swahili, huyu bwana umemsikia anasema kuna mambo kwenye swaumu unaweza ukafunga lakini ukajikuta mpaka saa 12 magharibi imeingia, ndugu yangu umetoka mtupu, kwa sababu tu kila kinachopita wewe jicho limekutoka, utasema vile umetoa mshale wa mgongo. Inakuwa inapendeza kweli namna hiyo? Jitambulishe bwana.
Naitwa Hassan Ali Mr. Pendwa Pendwa, lakini ukipenda kunijua zaidi naitwa Mzee wa Ngenga.
Mzee wa Ngenga tuko naye hapa kwenye jamvi, tunataka kuzungumza. Kuna baadhi ya watu jamani, tabia zao si sawa sawa. Umealikwa futari mzee wa Ngenga, Kwa mapenzi tu nakupigia simu, kama nakuletea kadi, kama vyovyote itakavyokuwa. E bwana, nataka tuje tufutari yote jioni leo ama kesho, nimekupigia wewe. Lakini wewe unachokifanya ndugu yangu, unaenda kutafuta kosta. Unajaza watu tele, unakuja nao, unanikomoa, umeamua kuniharibia futari yangu, au unataka kunichumisha dhambi kwa kusudi. Nataka tuzungumze nao wenye tabia hiyo leo.
Sasa kama imeshafikia hiyo, Ramadhani imeletwa kwa ajili ya watu wote. Niseme ukweli, kwenye Ramadhani kuna midadavuo mingi. Miongoni mwa midadavuo iliyokuwemo tudadavuo yanayotuhusu. Miongoni mwa wale tuzungumza si la uongo. Maana Ramadhani tumeletewa sisi na Mungu atuambia tumekulazimisheni mfunge. Kwa hiyo kama mmelazimishwa kufunga, basi tena watakaoenzo watafute futari sio kuhusu. Wewe umealikwa uende kwenye futari, njoo futuru kwangu. Danu njoo futuru kwangu, mzee wangu njoo futuru kwangu. Namchukua shemeji, dada, rafiki zangu sita. Rafiki nani, shoga zake nani, mke wangu. Wote naongeza kwenye Costa au Raisi. Nawapeleka kuna msiba kule.
Ndio mimi sielewi
Au kuna sherehe ya harusi kule. Mwenzangu nimepika kifutari kwa ajili yako wewe na niongeza watu wengine, maana yake utakunilezea na njaa. Unajua pia kwenye futari mtu anapokualika futari, ukiongeza watu wengine unampunguzia ile futari yake.
budget, yani bado budget.
Yeye akakuwekea wewe, si ndio? Alafu pia unapojikuta kwamba umealikwa sehemu, umethaminiwa, thamani yako itakuwa imeshuka kama unataka uongeze na yasiyohusu.
Sawa sawa.
Mwambie basi, naweza kuja na rafiki yangu.
Unamuuliza yule mwenyewe.
Naweza kuja na rafiki yangu, sivyo?
Ndio.
Atakwambia njoo nao, njoo nao hata sita, uje ukajipanga.
Sawa sawa.
Lakini usijali, mie tena mie nakuja. Unaweza kupiga simu, Nyonzo uko wapi Nyonzo? Wewe kampani, nataka kampani yako, nasema nimealikwa futari. Mwenzetu unakuta vigimbi sita, vichapati viwili na viai vinane na vinyama viwili. Haya mwenzetu, mtakulaje? Mtakatiana? Mmekuja na visu vyenu wenzetu, mmekuja na uma. Hebu vitu vingine wekeni heshima na adabu. Mtu anapokualika kwake kakuheshimu. Kwa hiyo anaenda kusema acha hao. Kuna wale Ramadhani, kuna watu wanapata dhambi, naomba mimi nidadavue vyote. Kuna watu wanapata dhambi kwenye Ramadhani. Wewe uko bachelor, mimi na mke wangu, wewe unanitaka mimi. Miezi ya kawaida ulikuwa unanitaka siku zote, unipate. Kwa nifanya nimpatie limbo watu wananialika kwenye Ramadhani na mke wangu. Njooni kwenye Ramadhani. Mmenuia dawa mle kwenye vifutari vyako. Eti ni kila mimi nimekumeni nasi. Kwa hiyo nawaambieni wanawake wenye waume zenu, waogopeni wanawake mabachela. Mkialikwa na mume wako, kama alikwa na mumeo nyumbani kwenu, jiandae, nenda na mguu mmoja mguu pili. Toa bismillahirrahmanirrahim. Omba dua. Muombe Mungu akujalie ukitoka na mguu wa kheri na dua yako mtume kaiombea, lakini kutoka mguu wa kushoto hata dua usomi kauombea shetani. Ukifika kwa mume anaondoka anaacha unyayo. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye kufuturishwa, ukiitwa kufuturu, nenda wewe uliyeitwa. Usibebe mizigo ya watu kaipeleka kama inaenda kuzika. Wewe unakodi mpaka hisi na usi nini?
Haihusu.
Tena unaitolea, unailipia hisi kwenda kwa haya wamealikwa na hao.
Twendeni leo kwa Young Hassan Ali.
Hiyo ya hisi ukitekeleza futari yako nyumbani kwako kawaita wao waje kula kwako. Wewe umealikwa wewe, nenda wewe. Na nyewe pia mabacha, wanawake mabacha, mnapowaita waume za watu sio vizuri. Ndio. Ramadhani na mambo.
Hassan Ali, msubiri kwanza. Mi kama sijakuelewa, kwa kuna baadhi ya wanawake wana staili hiyo.
Mabachela yeye anamtaka Mzee wa Ngenga.
Lakini kumpata
Kashindwa, atamletaje nyumbani kwake?
aha.
Sasa anaenda kwa bwana Kalumanzira, bwana hebu nitengenezee huyu Mzee wa Ngenga. Jina lake na herufi ngapi? 6. 1 2 3 4 6. Nyota zake ishaziona 6. Yeah. Kama nyota zake 6 au cha kumfanya tumfanye kitu gani? Fanya mpango umpate nyumbani kwako, mpe chakula. Hiki kinywaji mtilie hii, kwenye chakula mtilie hiki. Sasa akinuia na mnuia mumeo hata kila ikudhuru.
Nilikuwa nataka kulijua hilo. Kwa maana hiyo mimi leo hapa nikipata mwaliko wa mtu ambaye hana mume nimtizame mara mbili.
Nenda vizuri au usimtizame mara mbili. Wewe ukitoka tia nia yako, inshallah natoka hapa nimealikwa kufuturu na mume wangu. Nitakayotokea huko Mungu nakuachia wewe na saumu yangu inshallah ipokee wewe. Ukifika pale kwa usalama. Na ukijifanya wewe ndio umeshapendeza, umependeza mume wangu, umependeza, umetoka vizuri, umempendeza yule na mpelekea futari.
Konda kumtoa sadaka mumeo.
Kabisa. Hiyo ipo kweli hivyo.
Baada ya kusikia mengi kutokea kwake mzee wa Ngenga, Young Hassan Ali, Mr. Pendwa Pendwa, na imani kidogo utakuwa umekaa vizuri hapo. Kustuka, kumbe hawa watu wanaotualika futari wana mambo yao jamani.
Kwa hivyo ukinialika mimi nije na mume wangu, mimi nitaamua moja tu, mume wangu atabaki nyumbani, nitakuja mimi. Haya kwako utakaoamua kuyafanya, si ndio baadhi?
Mwenzangu sio wote.
Eh? Umesema baadhi na mimi baadhi.
Utakuwa tualipi hiyo ndoa.
Kasema mwenyewe anaogopa mtazamaji. Usiondoke, baki hapo hapo. Baada ya muda kidogo tu nitarejea hapa, niko naye Mzee wa Ngenga, tutaendelea kukupa mengi tu ambayo kiukweli yanaendelea katika mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Jamani, kualikana sunna, lakini hayo mengine yanakuwa hayapendezi. Mnatuharibia saumu zetu. Mnaharibu saumu zetu jamani, sivyo? Sio nia yetu hiyo.
Matatizo yetu hayafanani.
Usiondoke.
Kama una shida unamwambia nani? Watu wanacheza mambo hadharani. Kama una shida unamwambia nani? Hata meza kwangu nimeacha nyumbani. Hatufanani, hatulingani, hatufanani, hatulingani. Jiachie fulu mwana wani, mshike mwenzio mkono kiunoni, wote jiachie fulu mwana wani, mshike mwenzio mkono kiunoni, tufanane. Usihofu hasara, hasara, kuna kulala. Usihofu hasara, hasara, kuna kulala. Usihofu hasara, hasara, kuna kulala. Kama shida tumezaliwa nazo, njaa isiwe kikwazo, tukazeni mjini mipango. Kama shida tumezaliwa nazo, njaa isiwe kikwazo, tukazeni mjini mipango. Kama kucheza tunacheza wote, kama kuimba tunaimba wote, na kama kucheza tunacheza wote, hata kuimba tunaimba wote. Sina gari na nyumba ila wema nao, sina gari na nyumba ila wema nao. Unataka kushindana na mimi? Huwezi. Maisha yangu uswahilini, unataka kushindana na mimi? Maisha yangu uswahilini. Hii ni serikali ya Kiswazi bibi, tunakabajiko na tunakabachoo, hakuliki wala hakuendeki. Wao wana dola, si tuna visenti. Inakuhusu, usije ukang'oka meno sababu ya uchu. Kwa nini usipende? Kwa nini usiende? Kwa nini usicheze? Kwa nini usipende? Kwa nini usiende? Kwa nini usicheze? Wengine chakala chakala, mashetani yamepanda, yamepanda, ameshika usinga kanasa kwenye kibanda, kibanda, chakala chakala, mashetani yamepanda, yamepanda, ameshika usinga kanasa kwenye kibanda, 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 kibanda. Kama shida tumezaliwa nazo, njaa isiwe kikwazo, tukazeni mjini mipango. Kama shida tumezaliwa nazo, njaa isiwe kikwazo, tukazeni mjini mipango.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Shata Shata la Swahili, kipindi ambacho ukijia kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku, marudio yake ni siku ya Jumapili saa 10 jioni. Mimi naitwa Nur Isa wa Suleiman. Unaweza kuniita Mama Shughuli, mtaalamu wa mambo unayoyajua na usiyoyajua. Ukija kwangu mimi nitakujuza tu kwani shilingi ngapi. Ukizingatia kwenye kijamvi chetu hapa tunakuwa na watu mbalimbali. E bwana, mimi nilikuwa sijui kama kuna baadhi ya wanawake, kuna baadhi ya wasichana wanatumia nafasi, wanatumia fursa katika kutualika iftari, lakini kumbe kule hana shida na mimi, ana shida na mume wangu, ana shida na mpenzi wangu, ana shida na mtu wangu wa karibu tu, amfanyie yale mambo ambayo yanakuwa ndivyo sivyo. Jamani, sio vizuri. Jamani, tuacheni. Jamani, tumuogope Mungu. Wanasema mwezi huu wa haki, mwezi wa kuchuma. Sasa wewe mwenzangu unakichuma nini? Unataka kumchumia mume wangu? Vibaya hivyo ujue. Usifanye namna hiyo, Mungu hapendi. Lakini pia kubeba roli zima la watu si vizuri. Ukialikwa we mmoja, njoo mmoja, ama niambie muhusika, e bwana, mimi nakuja, lakini na shemeji yangu na wifi yangu na mamangu mdogo, siwezi kuacha nyumbani, nitakuja na unisikie mimi sasa pumzi yangu, naweza siwezi. Ndio ungwana, ndio ustaarabu. Mzee wa Ngenga, tuendelee.
No. Kwa hiyo sasa kwenye swala la Ramadhani. Ramadhani ni mwezi mtukufu ambao sisi Waislamu Nasema ni mwezi ambao Mungu ametuletea makusudi kutumiminia thawabu. Ndio maana Mungu akasema katika kipande fulani, sema siamuliwa na ajizibi.
Sawa sawa.
Funga ni yangu na mimi nitakayelipa. Malipo ya funga najua mwenyewe Mungu.
Mungu peke yake
Hajasema swala akasema atatulipa nini? Atakayefanya kazi, lakini kwa funga hajasema.
hajasema
Kuna mlango maalum siku ya kiyama tunaenda kukuta. Niseme kitu. Usifanye masiara katika kufunga, ukachukua kama funga ukachukua kama kitu cha kawaida hivi. Mungu kainadhifisha funga, maana kaileta.
Sawa sawa.
Waliofunga kabla yetu wamepata thawabu. Watu wako peponi mpaka leo kwa sababu ya kufunga, kwa kufunga vizuri. Leo kuna mtu anapika futari nyumbani kwake. Kaftari magimbi, ana chapati, kaeka mabunzi, hapa na maboga, hapa na mboga za majani, ana kuku, viazi vitatu, iko na mumewe.
Futari 20.
Tari 20. Majirani zako kula vitu kama hivyo hawezi. Kuna mtu anakula tende tu kamaliza. Kwenda kuna viazi vichelema, tena Mungu anampa bahati mbaya akipika hivi hivi vichelema, nitakula hivi hivi nitafanyaje? Wewe unaenda kutupa ndani futari.
Ala, wakishagusa gusa pale wakadokoa dokoa.
Ana yako anaenda kutupa. Kwa nini basi kama una uwezo wa kupika futari zote hizo usiwalike majirani zako ambao unajua ni maskini? Ndio tufuturu wote kwa pamoja. Zamani wenzetu wazee wetu walikuwa wanapata thawabu nyingi kwenye Ramadhani.
Na ndio walikuwa wanaftari.
Tunafutari nje. Hebu sasa hivi pita katika mitaa uone kama kuna watu mtu utakuta mikeka ya watu nje.
Mimi nilichojua ni hali ngumu ya maisha.
Hapana, si hali ngumu ya maisha. Kuna watu wana uwezo wa pesa. Kuna watu wana hela, nikwambie kweli. Kama unajiona wewe kwamba hali ngumu, bana kuna watu wana hela. Tena Tanzania hii watu wana hela. Wanafutulisha. Kuna watu wanapata thawabu za kufutulisha mwezi wa Ramadhani. Lakini wewe mfutari yote wewe na mkeo tu basi wakishiba. Wanatia kalamu hiyo mimbweza. Tumbo ameweka juu, tumbo juu utasema hapa kuna yule mwanamke tena rafiki na mumewe kamuingiza kwenye tumbo lake tena alivyomvimba.
Alivyovimba.
Dira tena limekuwa dogo. Mwanamke dira siku hizi imekuwa dogo dogo, mwanamke wangu umeshiba sana. Mwanaume tena kaeka tambi juu utasema hapa mpaka vile vigimbi vya kufanya mazoezi ya gym vimetoka mia tumboni sababu ya kula kwingi. Ikifika hapo anapika mikuku tena na mibwabwa yake tena hiha mibwabwa ina sasa nenda asubuhi, yani ukishamka asubuhi nenda jalalani alivyomwaga vyakula. Jamani, mnapata dhambi. Hiyo mnaichota dhambi miftari yote mnakula na mumeo tu. Mna matumbo gani? Midomo yenyewe iko wapi mnakula hivyo? Na kiama mnaenda kula hivyo hivyo. Wanasema majirani zenu wanakusemeni roho zinawauma. Mtu maskini mwenzio uwezo huo hana. Basi mwalike aje kufuturu kwa kila siku. Ndio wenyewe mkialikwa mnaenda na vibanda vya supu. Tuenda na bakuli kabisa. Bakuli anauma na kijiko. Kwa kuwa yule mliokualika vijiko hana. Unaona vya supu. Jamani. Jamani jamani.
Sijaelewa.
Kuna watu
Yaani unampa mwaliko anakuja na vitu vyake.
vitu vyake vyako haviamini.
Sasa nitakupa kali zaidi. Mimi nimesikia kuna mtu ukimwalika anakuja na uji wake.
Wapo eti wewe uji wako haufai, uji wako na dawa, uji wako umetia ndimu nyingi, uji wako na pilipili nyingi. Na usuni pilipili wewe ingekuwa itakuua sumu. Ingekuwa sumu pilipili watu wangepanda. Hebu tuheshimiane basi, tunabaki tufanye kama mwezi wa babako, mwezi wa Mungu, mwezi wa thawabu. Umepata kidogo tumia na wenzio. Leo mwenzio mdomo umemkauka tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Maji ya kunywa ameyakosa. Wewe una mimaji ndani umejaza kibao na kisha kumpa mwenzio akafungulia.
Mzee wa Ngenga, umezisikia ngenga zake. Lakini kikubwa mimi nachotaka wewe uzingatie tu ujumbe. Kwa sababu yote aliyoyafanya kuna ujumbe amekuachia. Anakuambia Ramadhani jamani, mwezi wa Mungu huu. Ramadhani jamani, iko katika nguzo 5 za Uislamu. Katika nguzo ya 4 basi mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tujitahidi kutendeana mema, tujitahidi kutendeana mazuri, tujitahidi basi kwenda nao mwezi huu. Mwezi ni mmoja tu, siku zake 30 ama 29. Tutendeane wema, tusipeane karaha zisizokuwa na sababu. Kama umejaaliwa kufutarisha, wafutarishe na wenzio. Lakini wewe ambaye unaitwa kufutari, basi usifanye karaha kwa anayekuita mpaka kesho na kesho kutwa akajuta. Ukiambiwa njoo wewe, nenda wewe. Ukiambiwa njoo na mume wako, nenda na mume wako. Ukiona kama unataka kwenda na wifi yako na shangazi yako, mwambie aliyekwambia, bwana, mimi nyumbani kwangu nina watu na sina mtu wa kuachia, kwa hivyo naomba nije nao. Sasa yeye atakwambia njoo nao ama la, alafu wewe utaangalia unaweza kwenda ama la. Mi kwa leo hapa kwenye jamvi mi nalikunja tu. Ujumbe umeupata mzuri sana. Kikubwa unachotakiwa kufanya, ufanyie kazi. Usiondoke, baki hapo hapo. Mimi narejea tena hapa, tunazungumza ya kwetu mazuri. Ili ndio shata shata la Swahili. Wapi utapata maneno kama haya? Wapi utapata busara hizi? Ni hapa hapa, kituo bora kabisa, Africa Swahili TV, lugha yetu, sauti yetu.
Lakini machozi ya mtu sindano ya moyo, mjinga kwako kwa Mola wake ana haki.
Usiondoke.
Ya mtu sindano ya moyo, mjinga kwako kwa Mola wake ana haki.
Si ajabu mfalme kuacha kiti
akampisha mwingine. Oh,
kila kitu kina wakati,
usimdhulumu mwingine.
Bahati utapata mikosi.
Ya Musa na Firauni nimeyaona, kati yangu mie nanyi he suluhu hakuna. Ya Musa na Firauni nimeyaona, kati yangu mie nanyi haha suluhu hakuna. Mwanadamu tamlinda bila khiana, shukurani yake ya punda akulipe Muungwana na kwa wahisani wako akutilie fitina. Mwanadamu tamlinda bila khiana shukurani yake ya punda akulipe Muungwana na kwa wahisani wako akutilie fitina. Nayavumilia mengi, chuki zenu naziona, waja mnachoyo kingi, nataka nibaki jina nayavumilia mengi, chuki zenu naziona, waja mnachoyo kingi, nataka nibaki jina. Oh. Kavu nyie, hatari sana nyie, chozi langu mtalilipa usiku na mchana mama.
Chozi langu mtalilipa usiku na mchana mama.
Wakavu nyie, hatari sana nyie, chozi langu mtalilipa usiku na mchana mama. Mungu sio peke yenu, hata mimi ananiona. Tusipolipana duniani kiama tutalipana. Oh. Mungu sio peke yenu, hata mimi ananiona. Tusipolipana duniani kiama tutalipana. Nastahili pongezi mimi, nimewavumilia sana, mnyonge mmeninyonga mimi, haki yangu mmeipiga dana dana. Nastahili pongezi mimi, nimewavumilia sana, mnyonge mmeninyonga mimi, haki yangu mmeipiga dana dana. Oh, ah, ah.
Somana
usipe maana, hata na macho mapana hatokuona. Makosa kwa binadamu kawaida sana, inauma kudhalilishana, kusahau maungwana.
Karibu kwenye Mswahili na Kiswahili. Bado niko naye Mzee wa Ngenga, ana ya kwake maneno mawili matatu kwenye Kiswahili chetu huku. Inawezekana unayasikia, inawezekana unayajua, lakini ukaufahamu maana zake ni zipi. Lakini vile vile anaweza akasema neno hapa kwako likawa geni, lakini kupitia Mswahili na Kiswahili ukalijua neno na maana yake. Mimi namkaribisha huyu bwana apate kutupa baadhi ya maneno machache machache tu hivi, ili wewe mtazamaji upate kujifunza kitu kutokea kwetu. Karibu Mr. Pendwa Pendwa. Kwanza tunaanza na hili, Mzee wa Ngenga. Hii ngenga kitu gani hasa?
Watu wanajuaga mzee ni mtu ambaye mzee, lakini nimetumia mzee kwa sababu maneno yamenichakaza na maneno mengi mpaka yananidondoka. Ndio maana ikaitwa ngenga. Hiyo mzee ni kwamba busara.
Kwa hiyo mzee busara. Mtu yoyote akiitwa mzee mwingine ukute ni kijana, lakini kumbe ile anapewa busara, tuna heshima.
Hata sisi tumeambiwa, tunaambiwa hata kwenye dini zetu tunaambiwa kwamba kaa na watu wakubwa na watu wenye hekima utapata mambo mengi zaidi.
Aha, wakubwa na wenye hekima.
Na wenye hekima. Kwa hiyo mwenye hekima anaweza akawa mtoto mdogo lakini akawa na hekima.
Kwa hiyo naye anaitwa mzee.
Anaitwa mzee.
Ndio maana utakuta hata kuna baadhi ya mabosi kijana lakini mzee sasa mzee pale.
Kutokana ule uzito wake wa mifuko yake imejaa yule mifuko.
Ndio anapata uzee pale.
Mifuko yake sio mchezo, mifuko yake ina vitu. Wewe ukimwambia jino linaniuma, anapiga mkono, anakupa. Utakosa kumuita mzee.
Utamwita busara.
Uone kama busara hizo nazo. Sasa tunakuja kwenye ngenga. Ngenga maneno mengi.
Angenga maana yake
Maneno mengi. Yanatoka maneno mpaka yanapita, yani kujaa kwake yanapita yanamwagika. Kwa hiyo maneno yakiwa mengi, waacha yamwagike tu, watakayokota wengine. Sasa katika kuokota kuna watakopata faida, uko na hasara. Maana yake mtu huwezi kupendwa na wengi. Ndio maana ya ngenga. Huwezi kupendwa na wengi.
na wengi.
Na uzuri wake ile neno ngenga linalitendea haki kwa sababu moja. Tulipo kwenye Kiswahili hapo, ngenga, mtu ukimwambia ni ngenga, maneno mengi mpaka yanamwagika. Kuna watakaoyaokota, kuna watakaopata faida, kuna watakaopata hasara. Watakaopata faida weka, watakaochukua na kuyafanyia kazi. Watakaopata hasara kuchukua na kuyatumia vibaya. Maana kuna watu wanatumia vibaya maneno wenzao. Tu maneno mazuri kama umemtukana. Sio umemtukana basi kajishuku ndio yeye. Basi mtu anajishuku namjua kabisa nimejishuku, umejishuku kwa lipi na wewe? Kwa ngenga ya yule. Wewe bwana ngenga zako unazo watu wanazivumilia. Basi wewe unavumilia lakini wewe kuwavumilia unashindwa. Kwa kweli mimi nasemaga ukweli. Mtu asiyenivumilia na ngenga zangu kwa kweli hata kajiumiza mwenyewe na nafsi yake. Kwa sababu mie gogo. Ukinichukia umenichukia gogo, ukimsema umemsema gogo. Nikiamua kukujibu utakimbia na utatafuta pa kukimbilia. Si kwa ngenga zangu. Lakini kuna neno inaitwa fisadi kiwembe.
Fisadi kiwembe
Kiwembe. Kiwembe kikoje? Katikati kina tobo na mikasi mikasi. Maana yake hata ukiweka maji hayakai.
yanamwagika.
Umeona? Lakini kilivyokuwa kifisadi ukikata kide damu akipiti kwenye kitundu inabaki papa yanaganda. Unajua kwa nini? Ndio fisadi kiwembe alivyo.
Hebu kwanza twende taratibu. Kiwembe kina matobo matobo
Matobo matobo katikati. Ukiweka maji yanapita. Lakini kikate damu, damu itabaki kwenye kiwembe hata huko katikati ifiki. Fisadi kiwembe inaweza kaa roho ya mtu. Kuchukua neno huku peleka huku, maana kiwembe kimejigawa sehemu hizi. Huku kukata na huku.
mbili, kuna kata
Maana ukikosa huku utakanyagwa huku. Fisadi kiwembe alivyo. Fisadi kiwembe mtu mbaya katika dunia hafanani. Fisadi kiwembe akikukata huku anakukata na kule. Na fisadi kiwembe akikutazama kutazama sehemu moja atakutazama juu mpaka chini. Akianza chini kwenye viatu mpaka kwenye juu.
kwenye nywele.
Ili angalie nywele zako zimeishia wapi. Ndefu fupi. Kwa nini una nywele fupi zako kipilipili au zako singa? Hata ukijua. Angalia miguu yako imeumbwa kushoto tupo hivyo sawa sawa. Umevaa kiatu rangi gani? Mbona haifanani na nguo yako? Wewe kupendeza kupendeza hivi ninavyokuona kuna kijana nani chako. Hata mwenyewe tu CCM inahusu nini? Wakati najua mtu umependeza, anakutafutia hila. Mimi hapa nimevaa na kijani rangi zote ninazo. Mwenyewe tu atakuwa anauzana, anatangaza rangi huyo. Mwenyewe tu rangi kwa nimezivaa kabisa, nimenunua nzima na nguo yake. Ataki upendeze fisadi kiwembe, atakutia hila.
Mtazamaji wa ShataShata la Africa Swahili TV, hapa tuko kwenye Mswahili na Kiswahili. Kwanza umepewa ngenga, lakini umepewa fisadi kiwembe. Sasa unaambiwa hasidi nukta, popote utamkuta, maana nukta inakaa sehemu nyingi.
Kabisa.
Twende kazi.
Hasidi nukta popote utamkuta, manake hana njia moja. Ana vikao vingi. Wametofautiana kidogo na fisadi kiwembe. Fisadi kiwembe yeye huwa hajali, yeye kokote anaingia. Lakini hasidi nukta kokote utamkuta, manake kazi yake ni vikao. Kwa kubadilisha maneno. Anabadilisha maneno akakwambia wewe jana ulivaa kaptula, basi kubali umevaa kaptula tu. Hawezi kukubali kama ulivaa suruali. Huyo ndio hasidi nukta. Na hii nukta ina maana. Hasidi nukta mtazame usoni. Kwenye bapa lake la uso ndio utamjua hasidi nukta ni nani.
Hapa
Hakutazami sawa sawa jicho lake atakufanyia hivi. Huyu nimfanyeje huyu?
anapiga hesabu zake pale.
Huyo hasidi nukta huyo. Ile nukta ndio hii hapa. Popote utamkuta, maana yake kwamba akikaa kukutazama na kupangia rada. Kesho utakuwa wapi? Morogoro, atakufuata mpaka Morogoro. Akuchunguze una kitu gani. Na wanakuaga wachawi hatari. Hasidi nukta ndio mwanga namba moja kuharibu maisha ya mwenzie. Kukutoa roho hawezi, sababu hiyo kazi ya Mungu. Lakini kukuharibia atajaribu kukuzibia njia tu, sio riziki.
Hasidi nukta.
Tidi nukta bwana. Hiyo popote nakupa maana ya popote sasa.
Popote maana yake achagui sehemu, we mkubwa mdogo, una pesa maskini, hana huruma na maskini wala tajiri, mali maskini we jeuri, basi atakukomesha na nukta yake. Lakini kwa nini na maskini anatakiwa duniani, maskini we maskini jeuri? Hilo mimi nalikubali kabisa. La tatu, maskini jeuri. Nalisikia tu neno maskini jeuri, lakini niseme katika Kiswahili lipo na lina maana kubwa. Kuwa maskini jeuri mwanadamu. Kwa nini? Ukiwa maskini jeuri utaishi maisha kwa kumtegemea Mungu. La wewe ukiwa maskini upepo, wewe unapata upepo tu kwenye hela ndio unakokwenda. Utaenda kuingia sehemu kuna kisima cha maji, afu kumbe si maji, kuna mafuta. Unaenda kuungua tu ya kibiriti tu. Hujaungua. Mimi nimemaliza.
Na imani umeenjoy mtazamaji wa Africa Swahili TV, hasa wewe ambaye umechagua kukaa nami hapa kwenye Shata Shata la Swahili. Umesikia mengi sana mazuri matamu, lakini na imani umejifunza kitu kutokea kule kwenye kijamvi, lakini kuti kavu limehusika hapa, lakini Mswahili na Kiswahili pia. Mimi nasema asante kwako kuchagua kukaa nasi hapa, lakini isiwe ndio mwisho, uwe ndio mwanzo. Kila siku ya Ijumaa unakaa nasi hapa saa 1 kamili usiku, unaangalia vitu vizuri, mziki mzuri, mambo yalikuwa mundani kwenye Shata Shata inakuwa tamu kweli kweli. Mimi nataka wewe unasema tu kila ukikaa Shata Shata, maanake mambo mazuri yako mundani. Lakini usisahau marudio yetu ni siku ya Jumapili saa 10 jioni. Lakini vile vile unatupata sisi kwa raha zako tu. Ukiingia Facebook andika Africa Swahili TV, basi mimi naweza nikaja pale, ukiandika Shata Shata utaniona pale, ukapata vitu ambavyo vimekuwa vimekupita. Lakini ukiingia Instagram andika Africa Swahili TV, hapo pia unaweza ukashangaa tu nimejaa pale kati, japo kwa uchache, lakini ukaona mambo mazuri na matamu ambayo yanaendelea kwenye Shata Shata la Africa Swahili TV. Vile vile unaweza kutumia nambari za simu zinazopita hapo, ukasema nasikia raha sana kama jamvini jamani, akakaa fulani, unamchagua wewe unayemtaka. Lakini si vibaya ukatoa wazo lako, jamani, kwenye kuti mi napenda akae msanii fulani, si tunakutafutia tunamleta hapa, unasikia mengi mazuri matamu kutokea kwake, na mwisho wa siku unakuwa umeenjoy tu kwa raha zako. Mi nataka usijute kuangalia Shata Shata la Africa Swahili TV. Wakati mwingine, mara nyingine, naitwa Nur Isa wa Suleiman. Nachoweza kukuambia mimi ni kwa heri tu.